Uwanja wa vita kuna machampioni wa kila aina, wababe wa mchezo huu wa ngumi. Kupitia hapa hapa Mgawe TV tutakuletea mmoja mmoja, na hapa nipo na champion wa kike anaitwa Stumai. Huyu ni champion ambaye na tarehe 26 anakwenda kumkabili champion mwingine kule kule Morogoro, katika kwenda kumsindikiza ndugu yetu Twaha Kiduku. Mambo vipi?
Mambo poa, ni aje?
Safi kabisa. Watanzania wangependa kutambua sasa leo kupitia Mgawe TV majina yako kamili kabisa, wa kuitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina anaitwa Stumai Muki, ni bondia wa kike anatokea jimu ya uwanja wa Kivita chini ya kocha Kwame Nkrumah Master.
Naam. Rekodi yako kwa ufupi watu waweze kuifahamu, ulipoanzia, ulipo na unapotaka kwenda.
Okay. Rekodi yangu nina mechi 6, nimepoteza moja, zingine zote nimeshinda. Mpaka sasa napofikia hapo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni mwaka gani ulianza kujihusisha na mchezo huu wa ngumi?
2019.
Ilikuwa kwa vipi mpaka ukajihusisha mtoto wa kike, ukaacha na masuala ya saluni na vitu vingine kama hivyo, ukaamua sasa nifanye masuala ya masumbwi?
Niliupenda tu mchezo huu basi.
Mapendekezo tu ya moyo wako.
Kizo.
Kuna aliyekuinspire?
Hayupo.
Nani?
Ni kocha alinikuta uwanjani, ilikuwa tunakimbia kukimbia jogging.
Naam.
Kwa hiyo akanipenda, akaniambia kwa nini usiingie kwenye box? Nikamwambia mimi sidhani kama nitaweza. Akaniambia unaweza kwa jinsi unavyofanya mazoezi hivi. Sasa tulikuwa tunakimbia kutoka hapa labda hadi Ubungo huko tunaizunguruka hivi tunarudi huku tena. Basi kweli nikawa nimeanza hivyo kimasiara masiara, mwisho wa siku nikaja naweza, nikataka mechi nikapewa.
Mechi yako ya kwanza kabisa ilikuwaje unapanda ulingoni?
Mechi yangu ya kwanza nilipitia mitihani mikubwa sana. Mechi yangu ya kwanza yani nilivunjika mkono, ikiwa raundi ya kwanza nilivunjika mkono, lakini kwa jinsi nilivyotrainiwa vizuri na kapteni wangu au na kocha wangu, nilimaliza mechi kwa kutumia mkono mmoja, nilimpiga Sarafina Julius.
Ulishinda?
Nilishinda hii mechi, nilishinda.
Pamoja na kwamba umeumia.
Nilivunjika mkono.
Safi sana, rekodi yako sio mbaya. Nimependa kukutana na wewe leo. Najua tarehe 26 una mechi, unakwenda kumkabili bondia kutoka wapi huyo?
Bondia huyu sijui anatokea wapi, mimi simjui anapotokea.
Haumjui mpinzani wako?
Jina nalijua anaitwa Lulu Kayage, ila sijui anatokea sehemu gani.
Ni Mtanzania.
Nishawahi kucheza naye, kanitaka tena. Naenda kucheza naye.
Matokeo mwanzo yalikuwa vipi?
Nilimpiga.
Ametaka tena. Unamwahidi nini tena kwa mara hii ya pili?
Safari hii ninachomwahidi Lulu namwambiaje, nitampiga mpaka akirudi nyumbani kwake mwanae amsahau.
Mashabiki zako wanaompenda Stumai champion, unawaahidi nini? Watanzania na wadau kwa pamoja unawaahidi nini siku ya tarehe 26 ukiachana na kumwahidi mpinzani wako?
Wadau au watazamaji wa masumbwi yote nawaahidi mchezo mzuri, nadhani sitowaangusha. Safari hii Lulu nitampiga knockout. Watarajie mchezo mzuri.
Na matarajio baada ya kupambana na Lulu, tunaenda wapi? Tupo hapa hapa au tunataka twende kimataifa zaidi?
Vyovyote itavyokuja mimi nitapokea. Kwa sababu mechi zinakuja, taambiwa anacheza na huyu, vyovyote mimi itavyokuja, ikiwa ya nje, ikiwa ya hapa ndani, yote napokea.
Malengo yako wewe sasa, wewe kama wewe.
Okay, malengo yangu mimi natamani nifike mbali. Niwe kama bondia wa kike anaitwa Kalesa.
Naam.
Niwe na mimi na mikanda mingi sana.
Stumai, mimi nikushukuru sana. Hapo kati hatuna la ziada. Tunashukuru, tunakuombea kila la heri tarehe 26 hiyo uende ukaiwakilishe nchi vizuri, sawa?
Amina inshallah, amina, amina. Pamoja sana.
Safi, uwakilishe uwanja wa vita vizuri, Kwame.
Safi, safi, safi sana.
Safi sana, endelea na mazoezi. Ni hivyo.